Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Tumshukuru Mola subhanahu wa taala, tukiwa tuko katika kuendelea kipindi chetu au darsa yetu ya Bulughul Maram, tukiwa tuko katika utla mfupi, lakini sasa inshallah tukiendelea katika mlango tuliofika, tulifika babu izalatu najasati wa bayani, mlango wa kuondosha najisi. Katika milango tuliyopita tulipita babu al-ania tukamaliza, na sasa tuko mlango mwingine, nafikiri bila kukosea ni hadithi ya 22, babu izalatu najasati wa bayaniha, kuondosha najisi. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, tutasoma hadithi tutafsiri neno kisha tueleze maana. Qal suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama anil khamr tutakhadhu khallan faqala la, akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. An Anas bin Malik, Anas ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alimtumikia Mtume bila Mtume kuudhika, wala yeye anasaideza hata siku moja Mtume hakumkemea wala yeye hakumkosea bwana Mtume sasa, kwa sababu Mtume alikuwa ni al-insanul kamil, yani mwanadamu alokamilika kwa tabia, kwa nyenendo, kwa kila kitu. Mtume amekamilika. Anas asema kwamba Mtume alikuja kuulizwa kuhusu khamri. Ma maana khamri mwanzo? Alkhamru ma khamara alaql, maana khamri ni kila kitu kiliofinika akili. Moja kwa moja mtu ukimwambia alkhamru yatakuwa ni tembo tu moja kwa moja. La hasha. Alkhamru ma khamara alaql ni kitu ambacho kwamba kimefinika akili yako, ai ghattahu watakunu, mara nyingine huwa tembo mpaka alasalu uja likawa ni tembo, hintatu ngano nene zile ngano nyembamba, kuna tembo la mkoma, zitu ambao kwamba zikisha kufinika akili yako zikakulewesha. Hata mchele chakula ukala kule kula kwako ukawa umekula kwingi mpaka wa khamara al-aql, ile akili yako ikafinikika ukawa hufahamu unachokisema, wewe pia utaitwa ni mlevi. Kwa hivyo ulevi ni sampuli nyingi, hata hizi tunatumia kahawa nini, zote ni katika sampuli za khamara al-aql, yafinika akili. Kwa hivyo Mtume sala salam akaulizwa kuhusu khamri, lakini khamri hapa iliulizwa ni kuhusu ile tembo ya mnazi, tembo ya mnazi sana. Je, akaulizwa bwana Mtume, ile tembo ya mnazi lao umeitukua ukaitia vitu, ukaikata kitunguu maji, ukaitia magadi magadi, vitu vikali vikali, ili iwe siki kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, hiyo ni haramu, haifai. Alkhamru sharti yake idha takhallalat binafsiha, likiwa siki lenyewe litakuwa ni halali. Ile ile khamri ikakaa, mengine itakuwa ikapigwa na jua ikaletwa juani, lakini ikakaa automatic yenyewe ikabadilika ikawa siki, basi huwa ni halali. Ajabu, mti kama huu ni mnazi, mwanzo huanza likawa ni dafu bila kukosea. Likisha kuwa dafu, likipita miezi fulani hubadilika lile dafu ikawa nazi, ambapo kwamba dafu ni tiba kwako wewe, usafishe kibofu cha mikojo na figo na vingineo. Ni maji ambayo kwamba ni tahuru, hayakutoa kemikali. Kisha hapo hapo ikabadilika lile dafu likawa nazi, ikawa ukamuliwa, ikatiwa tena kama kwenye mituzi, kwenye wali na penginepo. Chakula ambacho kwamba cha upande wa pwani huwa chakula kitamu chikiingia nazi. Likisha kuwa nazi uketi uketi, kisha likabadilika yenyewe ile nazi, kama ikwenda kugema, wale wenye kugema, wenye kupanda ile minazi wajua zaidi, hubadilika.
Likaanza kuitwa tembo tamu, likawa tembo lake ni tamu tamu, ambao kwamba watu hutumia wahalileweshi, kuna watu walijua. Kisha ikabadilika likawa khamrun, kala mti mnazi wenye faida, likawa khamru, ikawa ni tembo sasa lalewesha. Sasa likifika pale ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema liwateni vile vile kama ilivyobadilika ilipoanza kuwa dafu, kisha ikawa nazi, kisha ikawa tembo tamu, ikawa tembo, iwate ibadilike mpaka imalizike yenyewe kubadilika ikiwa automatic, iwe khallan ama khillan, ikawa siki. Ikiwa siki, siki hakuna siki nzuri kama siki ya mnazi. Sasa likibadilika likiwa lenyewe pale huitwa halali. Mtume asema sasa, ona kitu kimeanza kuanzia, ndo kuna vitu vingine ni najisi, lakini vyenyewe kisha hutahirika kwa ule unajisi wake, kama hiyo tembo likawa siki, ama maswarati hayawana huwa ni wote nani wale watoka kwenye najisi, lakini ni tahara kama fiqh inavyoeleza. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu akasema, Bwana alipomuuliza akamwambia, la, usifanye kitu, usitie kitu chochote, iwate badilike iwenyewe. Wa anhu radhiallahu anhu, apokea tena Anas radhiallahu anhu qala, sema lamma kana yauma Khaybar, alipokuwa siku ya Khaybar. Khaybar ni mahali hapo eh. Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, aliamrisha Mtume sallallahu alaihi Aba Talha, alimwamrisha huyo Aba Talha, alimwamrisha nini? Fanada, akanadi, inna Allaha, akamwambia hakika Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, yanhanikum an luhumil humuril ahaliya, yanhayanikum, awakataza nyinyi an luhumil humril ahaliya, kula nyama za punda wa mwini. Kwa nini? Fa innaha rijsun, Mtume amwambia Aba Talha, huyu punda wa mjini ni mchafu. Muttafaqu alayhi. Wanazuoni akasema mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa aileta tashdid taukid kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake pia hii nyama hawakuipendelea. Huyu punda mwanzo alikuwa akiliwa wakati wa maswahaba. Wanazuoni wengine wakasema kule kuonekana wapandishwa mizigo, apakia mawe, yani abebeshwa mambo, amtia hata mizigo mizito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hili nyama itakuwa yadhurika pengine kwa ule uzito, huyu mnyama hafai kuliwa. Kila mwanachuoni amepokea kwa kivake. Na hapa kukatazwa punda mlia, punda mjini kuliwa, ina maana hadithi ina kinyume kwamba zebra, yani punda milia au punda mwituni, wale watu wanakwenda kuangalia wale ni halali kuwala. Ndio wanazuoni akasema yule pia mpunda ingawa na rangi rangi zebra, yule mpunda na huyu mpunda, kwa nini punda huyu akaambiwa ni haramu, punda yule yafaa kumla? Punda mlia aliwa tu moja kwa moja. Kwa nini punda huyu mwini hafai kuliwa? Ndio wakasema wanazuoni katika uchunguzi wao, kwa sababu maneno ya Mtume mara nyingine hayafai kujajiwa, haifai kuuliziwa. Wakasema kwamba lao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona punda ni mnyama ambao kwamba husaidia, ni mnyama ambao kwamba husaidia haja za nyumbani. Kwa hivyo ni haramu kula nyama ya punda wa muhini. Na hapa hapa punda kama huyu, ajabu ya maajabu, nyama yake haifai kuila, lakini je, majasho yake ni haramu ama ni halali? Je, ute wake ni halali ama ni haramu? Ni halali, kwa sababu Maswahaba wasema kwamba hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa nyuma alikuwa msafara zipando magari makubwa mazuri yanayotumiwa ni punda, wala sisi hatukumuona Mtume akipanda punda akiweka zulia ama akiweka sogi lile kama jambo lolote hakuweka, bali alikuwa akimpanda hivi hivi na akiambatana naye na hakuna jambo lolote. Lakini akaikataza ile nyama. Maswahaba sema baadhi kwamba ile nyama kwa sababu haiwezi kuliwa kulingana na zile kazi anazozipata huyu punda. Kwa hivyo yale majasho yake yakawa hayana neno, ute wake ukawa hauna neno kwa punda kama huyu. Ndio utamwona lao kama angelikuwa Mtume asema punda mzima najisi, hapa sema ni nyama tu. Kama angelikuwa asema punda, ingelikuwa wenye kupanda punda wote wakitoka mpaka wajikukute manyoya yale, sio ama pambana pambana kimtia zile khatamu zake zile matemate yale, ingekuwa mpaka aoshe. Lakini la hasha, ad-dinu yusrun, dini ni sahali. Tukimalizia hadithi ya tatu ambapo kwamba itakuwa na maelezo marefu, itatanganya yote. Ana Amri bin Kharija radhiallahu anhu asema, Amri bin Khalid, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametukhutubia sisi Mtume sallallahu alaihi Mina. Yuko Mina Mtume sasa. Mina ni mahali ambapo kwamba matukufu patukufu sana. Mina lazima watu walale, sio waende Mina tarehe 11, 12 mpaka 13. Kwa hivyo Mina ni mahali ambapo kwamba mkiwanda kitukufu za siku za nini? Za haji. Ajabu kule Mina, ukienda kama siku hizi hata waza ukienda ukatembea ukaona majumba tu hakuna watu. Lakini siku zile haji ukienda ukaona kuna maduka, ukaona labda mji uishi watu miaka na vikaka. Kumbe ni msimu tu wa haji basi. Sijui kwa sasa kama inavyoendelea. Lakini nana Mina iko hivyo kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ala rahilati, na Mtume yuko juu ya kipando chake. Rahila ni ngamia alokamilika, ngamia alokuwa na uwezo na nguvu, inaitwa rahil. Na huyu punda aitwa himaru, na punda wa kike aitwa atana, kwa jina lingine aitwa atana. Ndo katika mifano nao uweza kumletea mwanafunzi akamwambia atana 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 atana, ametujia sisi punda wetu. Mtu katika kuiribu akairibu ile fili na ile fili, kumbe amkosa, kumbe ile moja ni ismu. Katika faida za wanafunzi katika nahau. Kwa hivyo ala rahilati, alikuwa yuko katika mnyama wake ngamia alokamilika mwenye nguvu. Ngamia wa hivi hivi hajapevuka, hajaanza kupandwa, Kiarabu aitwa bairu. Lakini ukisikia rahila ni ngamia aweza kwenda Baitul Muqaddas mwezi akarudi mwezi. Na ngamia kumbuka kunwa maji kwake za mwezi mzima sinywe maji, lakini akinwa maji utatia akili na wewe, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba sampuli tofauti na wanyama wote. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Ni aya ina maana makubwa, sisi tuisoma kila siku sabisma, lakini hatuizingatii. Mwangalieni ngamia tumemuumba vipi? Ngamia aweza kwenda katika jangwa lile, jangwa lile, na yeye ameumbwa ndiyo mnyama wa kwenda jangwani. Hakuna mnyama aweza kwenda jangwani isipokuwa yeye. Ana kope nyingi na nyusi nyingi. Lile vumbi ama ule moshi ukiwa ni mwingi, basi zile kope zake humsaidia mato hayaharibiki wala haingii vumbi, na msafara na ile njia iona, na aweza akafinikwa na lile vumbi ama ule mchanga ambao kwamba mimi na yeye mara moja kufa, yeye akaketi akatulia ukaona hakuna mtu, na akainuka akajikukuta, safari ikaendelea nayo. Kwa hivyo anao kama koo wenyewe, ng'ombe ana koo mbili, ana mahali ambapo kwamba yale maji huyahifadhi huyu mnyama. Ndio akawa mnyama kama huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba special katika jangwa. Mnyama kama huyu luabi wa luabiha, huyo bwana asema Amri bin Kharija, na yale mate yake, luabi ya mate yake, yasilu ala katafi, yatiririka kwenye bega langu ama fusi langu. Kwa nini hadithi hii tuambia? Kwa sababu yaeleza wazi kwamba Yale mate ya huyu ngamia ni tahara. Lengine nitawaambia pengine mwanzo kulisikia, mikojo yake ni tahara ngamia. So kuna klipu za tumwa kwamba ukinwa ile maziwa mikojo ya ngamia ni dawa. Ni hadithi ya Mtume. Usione wale Waarabu wakifanya vile wanazishaa. Lengine la maajabu ikikwambia mikojo ya mbuzi pia haina neno, sikwambia unwe ukafanya juisi mtohara nini. Wanazuoni nasema kila mnyama yukalu lahmuhu, nyama yake huliwa, basi mikojo yake choo chake hakina wasiwasi, chako ndo kina mushkili. Kwa hivyo pale ukamwona Mwarabu amekaa kwenye klipu yuanua mikojo, ni hadithi, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliingia kolera yale maradhi yale, Mtume akafunga mipaka. Ule kufunga mipaka, hawa jamaa mahodari wameona kwa Mtume iko, akamwambia waliougua haya maradhi wasitoke na wale watakaokuja wasiingie mpaka haya maradhi yaondoke, kwa sababu haya maradhi yaambukiza. Hapo hapo dawa yake nini? Wakaambiwa dawa yake ni mikojo ya ngamia. Watu wakashindana, wakati watu wakajua kumbe watu wa fiqh wakajua kumbe kila mnyama ambao kwamba mayukalu lahmuhu, nyama yake yaliwa, basi bauluhu ama abwaluhu, mikojo yao tahira, tahara. Kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akiswali kwenye zizi. Wakati wetu tunasema zizi la ng'ombe, lakini kwao sana alikuwa ni ngamia na mbuzi na kondoo. Akaonekana yuwaswali, akapiga raka zake mbili, Mtume akaendelea na shughuli zake. Sasa kama najisi pale, angeweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya zile ibada? Na kwa nini siwe hivi? Kwa sababu hii dini imeletwa sahali, hawa wanyama wametangamana na sisi. Ikiwa paka kwamba tumwambiwa paka yeye ni tahara kwetu sisi, kwa sababu nini? Tawafuna, sio yuwatufu, ukiingia jikoni huko kungoja wewe, ukitoka nde. Sasa lao dini ingetuambia ndio paka najisi, ingekuwa kazi sisi. Leo mashallah watu lisha paka, kila mtu kama na sadaka yake na paka wake, sio sawa? Ni kiumbe ambao kwamba ni nyororo, ni kiumbe ametuzoea. Ndio kuona na hawa ngamia na hawa punda kwetu sisi ikawa si najisi, ni tahara, kwa sababu tutangamana na wao. Sasa kama wakati wa nyuma ilikuwa magari yao makubwa, mapajero makubwa, magari mazuri, ni mtu kuwa na ngamia na farasi. Kwa hivyo Mtume kama aliwaambia najisi huyu mnyama, ingelikuwa ni kazi, kwa sababu wao wataingia katika vita, ngamia wenda kwenye msafara, wenda Sham, wenda Baitul Muqaddas, wenda Syria, yani wenda kufanya biashara zao, hutangamana na ngamia. Na wale ngamia wengine wakilala wakiwa katika, wanake wao wakisafiri zamani, sio kwamba waenda hapa mpaka Mombasa kwa masaa, lazima walale barabarani na chakula chao. Na kulala kwao wale Waarabu lazima wale ngamia wakae, kisha wao walale kwa ndani, wapate lile joto joto, wasipate ile baridi. Hata ule mtanga ukivuma katika lile jangwa wasipate kufinikika wakafa. Basi wale wenyewe wanunuzi, watu wa biashara, watu wamekula ngumu katika biashara, ili wakaa pale ndani ili wapate himaya. Sasa wale kujoa hunya wale ngamia, ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona masahaba zangu watapata taabu. Kisha tahara, ndugu zangu, tahara ambayo kwamba yazingatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tahara qalbi, moyo wako ndio tahara. Hizi zingine zimewekwa ni fikihi. Mungu ataka ule moyo wako uko tahara au ni tahara yako ya ziwiliwili, moyo wako muovu? Haki ndio utaona mfano wewe, maji ukikosa, faqdul ma, nakosa maji mimi, hakuna maji, na janaba mfanya nini? Na janaba hakuna maji. Ndio kaonekana yule sahaba mmoja akatupwa katika kipimo, akapima tu, Alipokosa maji akaenda kuonekana ugaga kwenye mtanga kama punda. Ushamuona punda akioga nyinyi ama hamjawahi kuona? Mpaka Muislamu sana. Punda akioga kwenye mtanga leo jikuta huku na yule akatupa ile ile akasema mimi nimekosa maji, akaanza kugagaa kwenye mtanga akajitia vumbi akazunguka huku na huku. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam ad-dini yusra, akamwambia la tayammum istibahatu salah tahara takana istibahatu Shekhe, umetokana janaba. Hayo masala yatakuja mbeleni, lakini nafikiri tumefahamu kwamba Mtume, na kwa nini Mtume akahutubu juu la kipando rahila. Je, yafaa kuhutubu uko juu la gari ukahutubu, uko juu la lori lako, uko juu la basi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa si mtu wa kibri, hana kibri. Kwa sababu ile khutba ukitoa yatakana uweko juu, ndio utaona mpaka sasa kwetu kumewekwa mimbari ili watu wasikie. Zamani hakuna maspika, sasa kia utatoa chini sauti haitoki. Kwa hivyo ile khutba ndio ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama amepanda kwenye kipando ili level watu wote wasikie, si kwamba yuko juu, ndio wanazuoni kaile. Kwa hivyo luabuha, bauluha, mikojo yake, mate yake, jasho lake lote la ngamia, mnyama kama huyu ama mbuzi, hawa hawana shida katika dini. Dini ndugu zangu ni usahali. Inshallah kwa haya tuliyozungumza yatatosha leo, ni siku ya kwanza. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho inshallah tutamsikiza Bidayatul Hidayah Profesa Imamu Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.